I see money. You, I see money. Naona hela nyingi sana. Zinadondoka hela nyingi sana. Na Mungu anaambia kwamba si za kula ugali. Lakini kwa sababu ya hii project ambayo imestuck. This project of construction iliyo stuck.
Amen.
I see money. Unajua ni muda gani? Muda mchache sana from now.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
I hear the chains broken. Wow. Hii ni project. Kiwanja iko sehemu gani? Construction.
Naam?
Unajenga kwa ajili ya biashara.
Ndio. Ndio.
Umestuck.
Ndio.
Njoo huku unaandika mahitaji yako. Njoo. Watu wamesahau confirm nabii. Watu hawajui confirm nabii. Okay, mzee, unajenga kitu gani? Don't worry, don't worry. Don't worry. Unajenga kitu apartment, lakini umefikia mahali umestuck.
Najenga apartments. Ndio. Ndio.
Okay. Kwa mfano, ukipata milioni ngapi au bilioni ngapi, project inaisha?
Kama milioni 300.
300. Kanisa sema milioni 300 zinakwenda kwa mzee huyu hapa.
Amen.
Subiri siku utakayoona anakuja kushuhudia hapa.
Amen.
What is bilioni 300 mtumishi?
Amen.
Hivi unajua kuna meli zilizama ziwa Victoria, zikazama na gold nyingi sana. Kuna meli zilizama bahari ya Hindi, zikazama na utajiri mwingi sana. Mungu ana hela nyingi sana hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ana watu wenye hela nyingi sana. I'll tell you mpaka mtu anayekupa hizo hela. 300 million. So mzee wangu 300 million zinakuja.
Napokea.
Sawa? Na zinakuja ni 500, sio 300, ni 500.
Napokea katika jina la Yesu. Napokea katika jina la Yesu.
Zitakapokuja unikumbuke mjoli wa Bwana hapa.
Nitakumbuka. Nitakumbuka.
Ninunue hata spika moja kwa jina la Yesu. Kakae pale, kakae pale kwanza.
Amen.
Naona TB Joshua. I see a man by the name TB Joshua. Na naona kuna alama mafuta aliweka juu ya kichwa chako. Mwaka gani ulienda? 2014. Alikwambiaje?
Aliniombea kisha akaniambia unatokea kwenye ukoo wa kichungaji. Alafu unatokea kwenye ukoo wa kichungaji.
Alikwambia unatakiwa?
You come from a shepherd.
Ukamwambiaje? Ilikuwa ni kweli?
Nikamwambia ndio, ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Wakati nakwambia nimeona mafuta ya Mungu ndani yako. Mafuta ya Mungu ndani yako. Una kitu cha Mungu ndani yako kikubwa sana. Ila kitaanza kusimama hasa kwenye administration. Baadaye kitalipuka sana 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 sana, lakini kuna wakati ulikaa under submission ya mtu fulani ambaye ulikuwa disappointed. Umenisikia?
Ndio.
Ulikuwa disappointed, lakini mwaka huu mwishoni mwa mwezi huu kitu kipya utaanza kukisikia ndani yako.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea, naomba mikono yako. In the name of Jesus, may the anointing of the Spirit of God ikaanze kureveal na kudhihirika ndani yake kuanzia sasa, na hii neema ya uponyaji uliompa ikaguse maisha ya watu wengi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana kubariki sana. Naomba mtu mwingine. Njoo. Ninaona mtu ameshika mic. Unatokea wapi? Kibaha. Last time kushika mic ilikuwa lini? Ama ningacho? Sema moja, mbili, tatu. Nani mtoto nyumbani? Mtoto wa tatu. Haya sasa. Tuwe faster.
Ni wa kike, wa kwanza ni Charles, wa pili ni mimi, wa kike anaitwa Rita.
Aha. Yuko wapi Anita?
Rita yupo Kilimanjaro.
Okay, Mungu anaambia kwamba kuna wakati Anita alihitaji msaada kutoka kwako. Kuna wakati kunapitia changamoto kubwa sana. Anita, mama yenu yuko wapi?
Mama yetu yupo Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Nani ana shida miguu kwenye familia hii?
Shida miguu.
Shida miguu ndio.
Kuna kakaangu ambaye alipata ajali last year.
Kwa nini?
Haijulikani, alitoka tu nyumbani.
Okay, sema kwa jina la Yesu, hakuna ajali kwenye familia yetu.
Kwa jina la Yesu. Hakuna ajali kwenye familia yetu.
Hakuna maagano kwenye familia yetu.
Hakuna magano kwenye familia yetu.
Kuanzia sasa, Bwana tusaidie, utufungue kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Bwana tusaidie. Utufungue kwa jina la Yesu.
Tulie hivyo. Thank you Holy Spirit. Ninaombea uzima kwa watu hawa. Hakutakuwa na ajali wala disappointment in the name of Jesus Christ. Amen. Mungu anakwenda kukupa nafasi kubwa ya kazi na promotion kubwa.
Amina. Amina.
By tarehe 3 mwezi wa 8 Neema hii itatembea na wewe, na Mungu amekuita kusupport ndugu zako, akiwepo mtoto wa tatu kwenye familia yenu.
Amen.
Sawa?
Amina.
Usiache kuwasupport kwa sababu fedha unazozipata si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine.
Amina.
Fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sawa? Mungu akubariki sana. Mtoto wako yuko wapi?
Yuko shule Dodoma.
Baba yake yuko wapi?
Babake yuko Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Anakaa Mbezi Beach.
Mungu anakwenda kuinua kiongozi kutoka kwenye tumbo lako.
Amen. Amen.
Na Mungu anasema kwamba kama utakuwa na uwezo wa kuvumilia na kutopitia njia za divorce. Kwa sababu I see a fight.
Amen.
Kuna nyakati ni kama nitaka ku break hii ndoa, lakini umekuwa na moyo uvumilivu.
Amen.
Mungu anasema endelea na huo moyo kwa sababu ni plan ya shetani.
Amen.
Huyo mtu wako ni mtu sahihi sana, regardless ya yote mnayopitia.
Asante. Amen.
Usikubali ku break this marriage.
Amen.
Sawa?
Nashukuru.
Nyosha mkono hivi wapete huo. That one. Asante Bwana Yesu, ndoa hii itakuwa salama maadamu wewe umesema, wala haitaweza kuanguka, wala uzao tumbo lake utaanguka, bali utambeba na kumtukuza, ili watu wote wajue kwamba wewe umesema. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mzee unatokea wapi?
Natokea Moshi, ndio Kilimanjaro.
Moshi. Mara ya mwisho kupigana ilikuwa lini? Kupigana.
Kupigana ni muda mrefu sana, ndio.
Muda mrefu sana. Wewe ni mtu mwema sana.
Ndio.
Musa unamfahamu?
Musa, ndio kuna kitabu.
Achana kwenye kitabu. Musa hapa duniani.
Ndugu yangu anaitwa Musa, simfahamu.
Sio ndugu yako. Okay, naona contract, naona mikataba, naona makaratasi. Naona jina limesainiwa Musa, sijui Moses. Kuna wakati ulikuwa unahitaji mambo fulani, unafuatilia mambo fulani, ni ya mali.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Mali ni kama asset na vitu kama hivyo. Lakini hamkufikia mwafaka kwa sababu kulikuwa ni kama na mashindano makubwa. Na baadhi ya watu wakasimama mahakamani na vitu kama hivyo.
Kweli. Ni kweli.
Wakisema ni kweli hawa hawakuelewi. Kweli kitu gani? Ongea faster.
Ni kweli nilikuwa na kitu kama kesi, alafu hawanielewi.
Hawakuelewi.
Ndio.
Mmefikia wapi?
Bado kesi ni inaendelea tarehe 3.
Ina miaka mingapi hiyo kesi?
Mimi na miaka 58.
Kesi ina miaka mingapi?
Kesi na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Mungu anasema hiyo kesi inakwisha mwaka huu.
Asante. Amen. Amen. Napokea.
Hiyo kesi inakwisha mwaka huu.
Amen.
Na Bwana anakwenda kusema nawe kukuwa mshindi upande wako.
Amen.
Shika hivyo karatasi. May the hand of God touch kila mahitaji yake in Jesus mighty name.
Amen.
Yote ambayo amekuwa yatarajia, anahitaji, Bwana akayaguse kuanzia sasa, hata ugonjwa unaondoka.
Ndio.
Relax mzee wangu, relax. Mungu hataki ufe this year. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Sintakufa bali nitaishi, nipate kwa asilimia matendo ya Bwana.
Sasa kuna kitu kinaitwa dialysis. Dialysis ni nini?
Dialysis.
Dialysis. Wataalamu tusaidie. Figo.
Figo.
Nani amepata shida ya figo kwenye familia?
Huyo alikuwa kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sitapata shida ya figo kwa jina la Yesu.
Sintapata shida ya figo kwa jina la Yesu.
Amen. Sogea mama.
Bwana unaweza,
Mnapoondoka weka alama kwamba tarehe ya leo maisha yangu yamebadilika na Mungu atanisaidia. Okay, shika mkono wako mwenyewe. Shika hapo. Sema kuanzia sasa, ewe roho uliyetumwa, kimbia, niachie kwa damu ya Yesu.
Ewe uliotumwa, kimbia, niachie kwa damu ya Yesu.
Wewe roho uliyetumwa, sema niachie.
Ewe uliotumwa, niachie.
1, 2, 3, 4. Msimamishe tena. Hautakuwa na kansa, Mungu anasema. Wala hiyo kansa haitakuwepo tena. Shika tena hiyo sehemu. Come out. Simamisha tena mara mwisho. Last time umeenda kucheki lini? Ulipimwa lini mara mwisho?
Last year.
Last year.
Ndio.
Wakasemaje?
Wanasema kuna chembe chembe inaonekana kama ya kansa.
Wakasema kuna chembe chembe inaonekana kama ya kansa.
Yeah.
Sema sitakuwa na kansa.
Sitakuwa na kansa kuanzia sasa.
Kuanzia sasa. Hakuna kansa kwenye mwili wangu.
Hakuna kansa kwenye mwili wangu.
Wala vimelea vya kansa havipo tena.
Wala vimelea vya kansa havipo tena.
Sema mkono wa Mungu unanigusa na kila magonjwa yanakauka nao.
Mkono wa Mungu unanigusa kila magonjwa yanakauka Na
Yes, asante Roho Mtakatifu.
unaweza,
Sasa unaondoka lini?
unaweza.
Leo usiku.
Sasa nisikilize. Mungu anakwenda kuweka alama kubwa kwenye maisha yako.
Unaweza. Amen.
Nimeona nyota hizi tatu zinang'aa upon your face. Na Mungu anasema hii ni nuru ambayo inatakiwa kuwafikia watu. Mnanisikia lakini? Hii ni nuru inayopaswa kuwafikia watu. Na hii nuru inakwenda kuchomoza, itagusa maisha ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Na baada ya hapo jina lako litakwenda kusikika. And I see ukishika mic kama mimi.
Amen.
Eh? Wewe ni mtumishi.
Amen. Ndio.
Sema moja.
Moja, mbili, tatu.
Sema mbili. Sema tatu. Vua viatu vyako. Fanya fasta mamangu. Haya mahitaji, shika mkono huu. Kuna safari moja imesalia kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Mnanisikia mama?
Ndio.
Kuna safari moja imesalia kwenda wapi? Mungu anasema anakwenda kubariki kwenye real estate.
Je,
Sema real estate.
Ring Estate
Maana yake ni nini? Naona watu wanapanga nyumba nyingi.
ni na bakery.
Bakery acha iwe bakery. Naona watu wamepangisha. Wewe unamfahamu? Ninachokisema iko sahihi.
Ni sahihi, kuna frame za biashara, yes.
Watu wamepangisha wengi. Eh?
Kuna frame za biashara, kuna nyumba, yes, imekwama, ilikuwa inaishia kujengwa kisasa Dodoma, kuna viwanja.
Frame za biashara. Huyu amefika mataifa mengi sana huyu mama. Huyu mama amefika mataifa mengi.
Yes.
Nimesema hivi kuna safari moja imesalia.
Amina.
Ataenda nje ya nchi.
Amina.
Akirudi atengeneze mambo ya nyumba yake.
Amina.
Sema kwa damu ya Yesu, kilichowashinda watu kwenye madini hakitanishinda mimi.
Wastahili Bwana,
Kilichowashinda watu Kongo hakitanishinda mimi.
Kiwashinda watu Kongo hakitanishinda mimi.
Kwa nini ufanye biashara madini? Why?
Nilikuwa nimeanzisha alafu
Ulikuwa umeanzisha madini.
kabla sijaanza nilikutana na changamoto nyingi nyingi tu, kwa nikashindikana.
Mungu anasema rudi kwenye biashara madini. And I see you traveling to a place Congo, Kinshasa. I see that man. And that man. And that man. Madini mengi sana. In fact, familia yenu iliwahi kukimbia. Familia ilikimbia ikahama. Ile eneo liliondoka lina madini mengi sana.
Kule nilikuwa naenda tu natembea na kurudi, lakini sio kwetu, kwetu ni hapa hapa.
It's okay, it's okay. But ninaona eneo ambalo lina madini.
Ndio.
Mimi I don't know you. Eneo la madini. Mungu anasema kwamba rudi kwenye biashara ya madini, utafanikiwa sana. Uko tayari? Toa viatu, alafu shike mkono wangu. I release the grace to prosper kwenye madini.
wastahili,
I declare miezi mitatu from today akaone mpenyo wa maisha yake ukitena round. Nani mwalimu? Mdogo wako anafundisha wapi?
Fundisha njia ya Bagamoyo.
Anafundisha njia ya Bagamoyo.
Ndio.
Sema Bwana atamfanikisha mdogo wangu
Bwana atamfanikisha mdogo wangu kwenye uchumi wake kwa jina la Yesu.
kwenye uchumi wake kwa jina la Yesu. Mwambie akiweza aje tuonane naye, sawa?
Akiweza?
Aje tuonane naye, sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Asante Bwana Yesu kwa mahitaji haya. Yakadhihirishe mkono wa Mungu baada ya wiki 3 from today. In Jesus name. Amen. Kigoma. Umeruka na ndege?
Hapana,
Umefika kwa nani?
nimefikia Kawe.
Shika hivi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila lililosimama kwenye familia yangu likanipiga vita, liondoke saa hii.
Kila lililosimama kwenye familia yangu likanipiga vita, iondoke kila majini yaliyotumwa kusambaratisha ndoa yangu iachie kwa jina la Yesu.
Kila majini yaliyotumwa kusambaratisha ndoa yangu yaniachie kwa jina la Yesu. Sema sitaachika kwa jina la Yesu.
Sitaachika kwa jina la Yesu.
Mama yuko wapi?
Mamangu amefariki.
Alipofariki alikuwa ameachika na mume wake.
Hakuwahi kuishi na mume.
Hakuwahi kuishi na mwanaume.
Ndio.
Ninaona majini, 3 majini. Wanasema kwamba hatutaki akae kwenye ndoa yake. Wewe naye mwanaume amekimbia.
Ndio.
Ameenda wapi?
Yupo Kigoma.
Yupo Kigoma.
Ndio.
Unataka arudi?
Namtaka sana.
Unamtaka? Kanisa sema mwanaume anahitajika. Sema arudi kwa jina la Yesu. Nimependa, hebu sema tena, unafanyaje?
Namtaka.
Tena kwa sauti kubwa.
Namtaka.
Pokea. Jesus. No more spirit. Shika tumbo lako namna hii.
wastahili,
Sema popote ulipo, rudi kwangu.
Popote ulipo, rudi kwangu.
Ndani ya masaa 72.
Ndani ya masaa 72.
Piga simu.
Piga simu.
Sasa nisikilize. Yaani ukitoka tu hapa simu yako itapigwa.
Amina.
Atakwambia hivi.
Anakuambia baby I miss you. Sawa? I wish to see you. I want to come come. Pokea. Jesus name. Sema anapokea mume wake kwa jina la Yesu.
Pokea mume wako kwa jina la Yesu.
Might. Jesus name. Wow, wow. Last time ukaa kwenye kiti cha kuzunguka cheusi, ukiwa umezungukwa na wafanyakazi wawili watatu, ilikuwa lini?
Jana.
Jana.
Ndio.
Naingia kwenye ofisi yako, ninaona watu wawili. Mko wangapi kwenye ofisi?
Around 200 hivi.
Around 200.
200. Yeah.
Na ninaona Mungu anakwenda kwa promotion. Hey?
Amen.
Anaitikia hahitaji promotion.
Amen. Napokea, napokea, napokea.
Alisharidhika kabisa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Baraka unamfahamu?
Baraka.
Baraka.
Hapana.
Haumfahamu?
Hapana.
Okay, ninaona Mungu anasema anakwenda kwa promotion muda sio mrefu. Umeoa?
Hapana.
Why? Una mchumba?
Ninaye.
Rudia tena, una mchumba?
Ndio, ninaye.
Una uhakika?
Ndio.
Humjui hata mchumba ni nani? Unahitaji unitafute nikusaidie mchumba, kwa sababu naona una baba uelewi. Unatakiwa kuoa rafiki yangu. Sawa.
Amen.
Naomba vingine nisiongee. Changamoto kwa nini unachelewa ni kwa sababu ya huyo mdada mweupe mwembamba. Mlikutana. Nikwambia tarehe?
Ndio.
Eh?
Ndio. Profesa.
Leo tarehe ngapi? Kutoa 7. Tarehe 11 kwa juma ngapi? First angalieni kwenye kalenda zenu. Tarehe 11 kwa mwezi ilikuwa juma ngapi? Jumatano. Jumatano ulikuwa wapi?
Kazini.
Kazini.
Ndio.
Uliona naye huyo mtu?
Hapana.
Are you serious?
Yeah.
Okay, huyu mdada ni mweupe.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mbona unajing'ata?
Ndio.
Okay, unakaa wapi? Okay, sikiza, faili la mahusiano ni zito.
Kigamboni. Kigamboni.
Kigamboni.
Mm.
Okay, unampenda?
Ndio.
Hebu kama rekodi vizuri. Alafu tumtumie ili ajue dada kumbe hapendwi. Unampenda?
Ndio.
Miaka mingapi mko naye?
4.
4.
Ndio.
Kwa nini umuoi? Unajua anaumia. Sikiza, ninaona huyu dada kuna sometime mpaka ana fast, anafunga, anaomba. Ana wish aolewe. Amekuwa na wasiwasi baada ya kugundua kuna mwingine ulianza kuwa na interest naye. Amekuwa na wasiwasi sana, anahisi atakupoteza. Please usimpoteze. Unaweza kuja naye siku moja hapa.
Nikaja naye. Yuko mkoani.
Najua kuna watu wanatoka mbali sana kuja hapa. Unaweza kuja naye siku moja hapa.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Umepromise mbele ya Mungu.
Ndio.
Hilo hitaji liko mahali hapa.
Hapana.
Kwa nini? Sawa. Sasa kuna uhamisho unakwenda kutokea
Ndio, amina.
na kuna mgogoro unaendelea ndani ya mfumo wa kazi yako.
Ndio.
Unapenda kuhama, unataka ubaki ndani ya mfumo huu?
Napenda kuhama.
Unapenda kuhama.
Ndio.
Huo mgogoro unaufahamu?
Ndio.
Unaufahamu?
Ndio.
Nyosha mkono wako. Hilo hitaji weka namna hii. Shika. Yes. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu. Wewe unayewasaidia watu wako na mkono wako unaogusa watu wengi, ukamguse kijana huyu from now. Fanya jambo jipya kwenye kazi, hatapoteza kazi wala mahusiano. Jesus mighty name. Sema kwa jina la Yesu, nitakalia kiti kwenye moja ya benki hapa Tanzania na hasa Msasani. Hasa Msasani. Ninaona barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Nafika kwenye mataa, naona Mbuyuni. Naona Mbuyuni. Mbuyuni mbele kuna mataa kidogo. Unakunja kushoto. Kanisa Katoliki St. Peter. Naelewa mtumishi wa Bwana?
Ndio.
Umewahi kufika maeneo hayo?
Ndio.
Unayafahamu?
Nafahamu.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa napitaga na gari langu.
Ulikuwa na?
Nilikuwa napitaga na gari langu nikitoka kazini.
Ulikuwa unapita na gari lako unatoka kazini. Kazi ilikuwa wapi?
NMB.
Ninaona mtu kazini alifika siku moja mapema asubuhi kabla hujaenda kazini. Alikalia kiti chako akasema hivi, nachukua hii nafasi Na akaapa, akafanya spell, akasema huyu mtu akatae kazi. Naona ukaandika barua ya kuresign.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uresign.
Yeah.
Huo msukumo wa kuresign unajua ulitoka wapi?
Prophesy. Kwa sababu wafanyakazi wa Sinza walikuwa wananitreat vibaya na mimi nikawa nimechukia, lakini nilianza baada ya mamangu kufariki.
Wewe unaona ulichukia, lakini sio kuchukia. Ni roho ilituma ikaingia ndani ya moyo wake kwa attack, ukaacha kazi. Maana kazi ulikuwa na asset nyingi, wewe ulikuwa ni tajiri mdogo. Wewe ulikuwa ni tajiri mdogo. Sasa hivi ungekuwa mbali sana. Tangu pale unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Mungu anasema from today utakalia moja ya kiti cha kazi maeneo ya benki Tanzania.
Asante. Napokea katika jina la Yesu.
Why? Hukutamani kuajiriwa, lakini ndo mfumo unatakiwa urudi kwanza. Then utaacha.
Sawa.
Una vyeti vyako vizuri kabisa.
Vyote navyo. Yeah.
Last time kufanya application ilikuwa lini?
Hata sikumbuki. Maana nilikuwa nafanya baadaye sioni, nika give up.
Sasa ukitoka hapa leo, katafute nafasi za kazi. By the way, ni mambo ya benki ulisomea?
Naam.
Ulisomea mambo ya benki?
No, nisoma public relations and marketing.
Public relationship and marketing.
Public relations and marketing.
Hawa watu wanaruhusiwa kuingia benki?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Wamo ndani ya benki?
Ndio.
Sasa aliyeumba bosi wa benki zote ni nani?
Mungu.
Roho zao zinaamriwa na nani?
Mungu.
Yeye akisema achukue uhai wao anachukua. Akisema watunze anawatunza. Mimi natoa amri usiku wa leo.
Ndio.
Watakutafuta wakupe kazi. Amen. Sawa. Nyosha mikono yako namna hii. Sema, Yesu, naomba unirehemu.
Yesu, naomba unirehemu.
Naomba unikumbuke.
Naomba unikumbuke.
Na mimi niwe miongoni mwa watu.
Na mimi niwe miongoni mwa watu.
Hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Vua viatu vyako. Fanya mikono namna hiyo. Funika macho yako. Lord Jesus, nenda kamsaidia mtu huyu from today. Yale yote ninayotamka yakapate kutimia kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukampe kazi. Ndani ya masaa 72 asikie habari njema katika jina la Yesu Kristo. Tulia hivyo hivyo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. 3, 4, 5, 6, 7. Pokea na ukafanikiwe. Amen. Njoo mwingine. Niletee udongo wake. Utaupata? Utakuja nao hapa. Niletee hapo utauza, sawa? Mama sikiliza. Mungu anasema kwa nini umeacha maombi? Anaambia wewe una huduma ya maombi. You are an intercessor. Wewe ni prophetic intercessor. Kuna miaka ulikuwa una maono.
Amen.
Nani akufahamu ndani?
Petro.
Ninachokisema unakielewa? Ni mwombaji huyu. Wewe ni prophet, eh? Na ni mchungaji pia. Wewe ni prophet, yani wewe unaona maono ya wazi.
Amina.
Unatakiwa kuona maono ya wazi, lakini maombi yanakwenda leo. Mungu anarejesha kwa jina la Yesu.
Amina.
Utaanza kuona hiyo nguvu kubwa ikatembea na wewe kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Sema naipokea mara saba.
Napokea mara Moja.
Moja. Napokea. Haya. Sema napokea.
Napokea.
Tena.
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 Napokea.
Receive it. Jesus. Jesus. Passport yako iko wapi? I see nations, mataifa.
Amen. Amen.
Naona mataifa.
Amen.
Wewe ni mtu mkuu sana.
Amen.
In the kingdom of God. Lakini this is a ministry.
Amen.
I see kingdom financial.
Oh, yes.
Wewe mtu akifunga siku 40 alafu wewe ukasupport kazi ya Mungu, wewe unakuwa anointed kuliko aliyefunga siku 40. Na hiyo ndio huduma yako.
Amen.
Ifanye bila kujuta.
Amen.
Unanisikia?
Oh, yes.
Una passport?
Yes, ninao baba.
Last time kusafiri kwa lini?
No, wiki iliyo this month nimetoka Kenya.
Aha.
Yes.
I see nations. Utasafiri kama unakwenda Kariakoo.
Amen. Amen.
Mataifa ya mataifa.
Amen.
Ndege na ndege.
Amen.
I see utakuwa unakaa business class.
Amen.
But where is this man?
Yuko Kenya. Samahani baba, naomba nisaidie.
Huyu mtu yuko Kenya. Okay, na maisha yuko wapi mtu wako kwenye mahusiano?
Yuko Kenya.
Mna miaka mingapi?
Hata tuna this time tu.
Hajakuoa specifically.
Yes.
Amepromise lini?
Bado tulikuwa tujaongea.
Sogea hapa hivi. Sasa mimi baada ya ibada leo nampa supernatural speed.
Amen. Amen.
Umenisikia vizuri?
Yes, yes, yes.
Akija speed usishtuke.
Amen.
Aikwambia ndani ya wiki nataka kuoa usishtuke.
I receive it.
Tuko sawa eh?
Oh yes.
Hiyo speed kwa sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Utadhani amechanganyikiwa.
Oh yes.
Receive. Jesus. Sema kwa jina la Yesu, sitaonewa, sitakataliwa, sitapigwa kuanzia leo.
Sitaonewa, sitakataliwa, sitafarikiwa tena.
Mtoto wako yuko wapi? Mtoto wako yuko wapi?
Yuko kwa kaka.
Mara ya mwisho kupigwa ngumi ilikuwa lini?
Mwezi uliopita.
Ngumi ulipigwa na mwanaume?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Alitoka huko amelewa akaniambia kwamba.
Alifanyaje?
Alitoka tu akaja akanipiga.
Akakupiga?
Ndio.
Ukaumia?
Ndio.
Alafu kafanya nini?
Tukaachana.
Mmeachana?
Ndio.
Naona mwendo kasi inatoka Posta, inakimbia inazunguka, inafika kwetu Baruti, inakwenda Kibaha. Umewahi kufika?
Ndio.
Eh?
Ndio, nilikuwa naishi.
Waka. Ulikuwa unaishi Kibaha. Ngumu ulipigiwa wapi?
Kibaha.
Kibaha.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kibaha niachie.
Ya Kibaha niachie.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nao nisikilize kwa makini. Vuta pumzi ndani. Toa nje tena. Hiyo ni ishara ya relief, pumziko. Vuta tena ndani. Okay, ili uwe na confidence, funika macho, usijali mtu yote hapa. Vuta tena ndani. Toa nje. Kuna roho inakuachia. Endelea kufanya hivyo. Kila roho ya mateso na ukataliwa, come out. Endelea kufanya hivyo hivyo. Kila roho ya kuonewa, come out. Kila roho ya rejection, come out. Anafunguliwa nao, hatopigwa nao, kuanzia leo hataonewa tena. In the name of Jesus, Bwana anaingilia kati. Your spirit namna hiyo, aga uende. Aga uende. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come out. Out. Leave her. Hatopigwa wala kuonewa tena. Go. Okay, kaa nyuma yake. Be free. Let her be free. Kibaha inamwachia. Out! Moja, achia. Moto. We pepo, come out. Naweka alama ya damu ya Yesu Kristo kwenye paji la uso wake. I free. I free. I free. I free. I free. Haraka, harakisha hiyo deliverance ndani yake. Harakisha namna hiyo. Ondoa mateso. Vua hilo vazi la kukataliwa. Ondoa hilo vazi. Ondoa hilo vazi. Ondoa hilo vazi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ondoa hilo vazi. Yes. Namna hiyo. Go. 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 Namtoa Kibaha leo. Namtoa Kibaha. Kibaha inamwachia. Mateso inamwachia. Kibaha inamwachia. Mateso inamwachia. Kibaha inamwachia. Mateso inamwachia. Hatopigwa tena. Uchungu unaondoka. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. Shika tumbo lake tena.
Mungu anamweka huru leo. Mungu anamweka huru leo. Mungu anamweka huru leo. Njoo mtu mwingine. Una huduma? Una huduma? Haina maongezeko. Efeso, kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 13. Kanisa la Pergamo, napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Naona kiti cha enzi cha shetani. Number mic, please give me the mic. Napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha, naona kiti cha enzi cha shetani. Niambie faster.
Mume wangu kuna mafunuo anayafanya ambayo mimi siyaelewi.
Mume wako anafanya mafunuo ambayo hayaelewi. Sio mafunuo, kuna vitu vinafanyika vya kiganga, vya kichawi kwenye ardhi ya huduma. Nani amesema yes?
Ni kweli. Ni watoto wangu wa kiroho wale.
Wewe unamfahamu?
Nimekuja nao watoto wangu wa kiroho.
Come.
Njooni wote.
Come. Wewe unaweza kuconfirm nabii vizuri. Huyu aongee vizuri. Mpe mic faster.
Mtoto wangu wa kiroho.
Faster, faster, faster.
It's true, man of God, unachozungumza ni ukweli kabisa unachozungumza, man of God.
Tell us.
Amekuwa akifanya vitu ambavyo katika namna ambayo tunatamaniwa mume wake, yeye ni mama mchungaji, kwa hiyo mume wake ni mchungaji, kwa hiyo mume wake ndio huwa anafanya vitu ambavyo kidogo vinaleta namna kama anatumia vitu vingine mbadala, anaweza kuwa na, kwa mfano anaweza anachoma udi, anajifukiza, anachoma vitunguu saumu, anachoma malimao, ndimu, anawasha jiko, anaomba na moto.
Huyu au mume wake? Mume wake. Uchawi. Kama kwa mfano na mimi natumia vitu mbadala, kama natumia maji, udi, anajifukiza vitunguu saumu, malimao, na moto,
Yes, kwa hiyo ni very true ulichoongea, man of God.
alafu anasema ni mafunuo.
Abe?
Anasema ni mafunuo.
Kabisa, yani yeye bila mafunuo anasema hakuna kitu.
Alafu bado mnakwenda kwenye madhabahu.
Be?
Mnakwenda na nyinyi mnakaa.
Ndio. Ndio.
Na nyinyi kabisa mnavukizwa vukizwa na nyinyi. Alafu nasema huduma iongezeke.
Ndio maana tumekuja hapa, man of God.
Sasa solution ni moja, tokeni kwenye madhabahu.
Thank you, Jesus.
Wewe anza training ya utumishi upya, jifanye kama hujui hata kuhubiri.
Amen.
Sawa?
Amen.
Mtaka kufika mbali. Pretend kama hujui hata kusema neno, hujui hata Isaya inasemaje. Anza training mpya. Kwa sababu ukiolewa na mganga wa kienyeji, mfano, sio tu mfano, yule mganga wa kienyeji. Okay? Ya kwake ni ya kwako.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Ukihudhuria kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji, kuna baadhi ya vitu vitakutesa.
Ni kweli.
So even you ushapata attack kwa sababu sawa. Training utachukua miezi hii.
Mitatu.
Baada ya hapo unataka kwenda mbinguni au unataka ndoa?
Nakwenda mbinguni.
Unataka kwenda mbinguni au unataka ndoa?
Nataka kwenda mbinguni.
Haya, kuna washauri wengi hapa. Watumishi, ndoa inavunjika au endelee? Mwe makini eh? Si unajua ndoa iheshimiwe na watu wote. Mume wake ni mganga mtumishi. Yeye anataka kwenda mbinguni, anafanyaje? Sasa kimbia huyo baba, hasio mimi, maamuzi ya watendakazi, wajumbe wa mkutano wamesema kimbia huyo baba. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Wa kwanza ndio yule pale huko chuo, IFM.
Yuko wapi? Njoo, njoo.
Yule pale wa kwanza anasoma chuo.
Haya. Siku hizi mimi natafutwa, kwa inabidi niwe na ushahidi wa kutosha. Eti unakubali mama amkimbie baba?
Nakubali 100%.
100%. Makofi kwa Yesu Kristo. Aya, tuambie, wamama huwa ni vigeugeu. Umenisikia vizuri? Unaondoka lini?
Ni kwamba nipo katika hayo maombi.
Huyo mtu ambaye kutokea nchi ya Kongo.
Ebe?
I see Kongo.
Anatokea Kongo.
Anatokea Kongo. Kimbia mara moja.
Amen.
Ehe.
Amen.
Pokea. In the name of Jesus Christ. Aya, shika tumbo la mama yetu huyu hapa mtumishi. Any woman. Kwa damu ya Yesu Kristo na mtemo ya maagano kuanzia leo. May the Spirit of God move ndani yake. Aanze kuona maono matakatifu ya Yesu Kristo kuanzia sasa. Na watoto wake njoo. Pate bonus. Aya, shikaneni mikono. Watoto huyu mama come come come. Ah, shikeni mikono wote. Ah, sio kilinge sasa. Ndio kilinge tena. Mmezoea kilinge watu wengine. Kama afanye kilinge nyewe kanisani yeye. Yaani kila kitu kilinge kilinge tu. Ah, sema kwa jina la Yesu, sisi tuko salama.
Sisi tuko salama.
Kila maagano sio part ya maisha yetu.
Kila maagano
Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Sema kila maagano sio portion ya maisha yetu.
Sio portion ya maisha yetu.
Ukiona mtu anapigwa vita sana ujue ni Kingdom Financial. Anaonekana huyu hapa sijui ndo supporter. Supporter wa huduma anapigwa vita sana. Name of Jesus Christ. Amen. Nenda kwa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Baada leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 mtumishi. Ukisikia ninachokuambia, utakuwa mtumishi aliyenyoka hivi.
Amen. Amen.
Hawa wote watakufuata.
Amen.
Na wengine walioogopa wakakimbia kwa sababu ya ushetani watakuja.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukiendelea kukaa hapo, hata hawa walikuwa na plani ya kukuacha kama huyu hapa.
Ni kweli.
Huyu.
Ni kweli.
Na kuna wakati walihisi wewe na mume wako ni kitu hiki. Una pretend ukiwa nao, mkifika chumba cha ndani kitu hiki. Ukiendelea kuwa naye hata hawa wachache watakukimbia.
Ni kweli.
Ama mtu mwingine. Nao nisikilize. Leo tarehe ngapi? Tarehe 18. Leo ni Jumatano.
Yes.
Kila wiki ikifika Alhamisi kama ya leo, Ijumaa na Jumamosi, jitahidi saa 11 alfajiri uwe kando kando ya maji.
Amen. Amen.
Eh?
Amen. I receive.
Sawa?
Yes.
For at least 1 hour. Rudi nyumbani. Ukiwa pale pray.
Baharini.
Nimesema kando kando ya maji.
Okay, sawa. Sawa.
Wamekwambiaje? Usiokosea.
Nikiwa asubuhi saa 11 naamka kuomba.
Okay, umekwenda kando kando ya maji kuomba.
Nilikuwa nikienda baharini kufanya mazoezi.
Sasa baada ya mazoezi saa 11 alfajiri for 3 days every week, kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi asubuhi before jua halijachomoza, be there.
Amen.
Na msiniulize kwa nini. Si ndio? Watu kanisani wanaangalia hivi.
Amen.
Ehe. Wanaangalia hivi. Anasema kwa nini amwambia hivyo? Kwa sababu hutaki kujua, wewe jua hivyo hivyo. In the morning be there, pray. Wengi hapa hawajui siri ya maji. Hii simu itapokea habari njema kwa damu ya Yesu Kristo. Go and prosper in the name of Jesus Christ.